Hapa niko na moja ya wachambuzi wa masuala ya kimichezo, anafahamika kama Scope Boy. Mara nyingi tumekuwa naye tukizungumza masuala mengi hasa yanayojiri kwenye michezo na leo tunafahamu ni weekend ya Jumatatu. Brother, inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Mambo anasemaje?
Shwari kabisa.
Michezo bwana, Tanzania mambo yamekuwa ni mengi sana weekend hii hapa, umeionaje kwa mfano?
Weekend iko vizuri, mambo yanaendelea hapa na pale, watu wanaendelea kuachwa, usajili unaendelea kufanyika. Tunasikia vitu vingi lakini vingi vinajiri pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, weekend hii hapa Young Africans kwa maana ya wananchi walikuwa na mkutano wao wa mwaka kwenye kalenda yao. Msimu umetamatika na kubwa ambalo limejitokeza ni bajeti yao kwa maana ya kutenga takriban shilingi bilioni 20 kama nitakuwa sijakosea. Zina maana gani hasa kwa soka la Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla?
Ukitazama bilioni 20 si fedha ndogo, ni fedha kubwa ambayo inaleta tafsiri kwamba soka letu limekuwa. Unajua zamani ilikuwa ni ngumu sana kusikia timu inakuwa mpaka na bajeti kama hiyo kubwa sana. Afu ukiangalia ni soka ambalo wengine wanalalamika halilipi, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema linalipa. Bilioni 20 ni fedha ambayo hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati, labda Kenya, Uganda, hawajawahi kufikia hiyo bajeti. Au ile bilioni 20 ni thamani ya ligi za Kenya na Uganda. Hizo ni fedha tu. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba mpira wetu umekua, lakini pia hii inatupa tafsiri kwamba vilabu vyetu sasa vimeshtuka kwamba ili ufanikiwe zaidi ni lazima uweke hela nyingi, yani hela nyingi uweze kupata vitu ambavyo vina quality. Hauwezi ukasajili mchezaji wa shilingi milioni 50 ukasema atakupa quality kubwa, lakini wanaamini kwamba ukipata mchezaji ambaye unaweza kumsajili milioni 300, milioni 400 kama wanachokifanya vigogo wa soka barani Afrika, Mamelodi, El Ahly, El Hilal, labda Wydad, Raja, wanaweka fedha kubwa sana. Wanapata wachezaji ambao wana quality, wanapata wachezaji ambao ni wazuri, ambao wanaweza kuwawezesha wao kushindana kimataifa. So kwa hichi ambacho wamekifanya Young Africans kuweka bajeti kubwa kama hii, hii inatupa taswira kwamba wako tayari kiushindani barani Afrika sasa. Wako tayari kupigania timu yao, wako tayari kuitangaza timu yao kwenye michuano ya Afrika, si ndani tu pekee yake wanajiita mabingwa wa kihistoria, sijui championi mara 20 ngapi, nini kumfunga huyu unbeaten. Sasa wameona ni muda mwafaka wao kwenda Afrika, kwenda kuteka bara la Afrika, na ndio maana nadhani wameweka fedha nyingi zaidi kuhakikisha kwamba timu inakuwa na mahitaji sahihi, mishahara inalipwa kwa wakati, bonus zinakuwepo za kutosha, lakini pia kunakuwa na fedha ya kutosha kwa ajili ya kufanya usajili mkubwa na wachezaji wazuri ambao watawasaidia wao kufika mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Kumekuwa na masuala mengi sana ambayo yamezungumza kutoka kwenye mkutano huo. Wengine wakihoji uhalali ama usili. Mara nyingi watu wamesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayaweki wazi ndani ya uongozi wa Yanga. Pengine wajumbe ama wanachama ambao wazungumza haya, unadhani ni ajenda zipi ambazo walikuwa wanazizungumzia sasa kwa ambazo haziweki katika uwazi huu ambao wanautaka wao?
Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho hakikuwekwa wazi. Kwa sababu gani nakwambia? Maana ya ule mkutano haikuwa kwenda tu kusikiliza. Kama mtu alifuatilia ule mkutano, ilikuwa kwamba unafika unapewa nafasi ya kuuliza maswali, si ndio? Ya kuchallenge kitu gani ambacho unaona hakiko sawa, unapewa nafasi ya kuuliza. Na walipewa pia. Watu waliuliza na walijibiwa pale uwanjani. So kusema kwamba kuna vitu ambavyo haviko wazi, sidhani kama ni sahihi, na si lazima kila kitu kije hadharani kwa sababu utakuwa unamfaidisha adui yako wa pembeni, si ndio? Au mshindani wako wa pembeni. So ule mkutano, vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kuwekwa public viliwekwa kwa manufaa ya wanachama na watu ambao wako nyumbani, lakini pia kwa vile vitu ambavyo walikuwa wanadhani haviko sawa walipewa nafasi ya kuuliza. So ilikuwa ni wakati wao sasa wa kuuliza pale, bana, kuna hichi na hichi kimekaaje, kuna hichi na hichi kimekaaje. So ukisikia baadhi ya mashabiki labda wa Yanga wanalalamika, cha kwanza wanatakiwa waangushie lawama wale watu ambao waliwapa nafasi ya kwenda kuwawakilisha, kwa sababu kila tawi lilikuwa linatoa wajumbe watano, si ndio? Kwa hiyo lawama zote zitakiwa zipelekwe kwa wale ambao ni wawakilishi wa kila matawi. Na kwa uzuri zaidi, au wanaweza wakajifunza zaidi kwamba mkutano unaokuja sasa, kwa sababu tumeshafahamu namna mkutano ulivyo, tunapeleka ni kina nani kwenda kutuwakilisha tuliochagua sisi kama labda viongozi kwenye tawi lao, si ndio? Kwa hiyo watakuwa wafahamu kwamba before hawajaenda kwenye mkutano mkuu labda wa mwakani 2024, si ndio? Msimu ukiwa unamalizika pale, wanakaa nao kikao, wanawapa mapendekezo. Yes, mkifika kwenye kikao, si ndio? Fanyeni hivi na hivi, tunaomba kufahamu hichi na hichi, si ndio? Mnawapa key guidelines kwamba wakifika pale na wao wajue wanaanzia wapi wao kama wawakilishi wenu. Lakini si kwamba bana Jumatano kuna mkutano, wawakilishi wetu tunawajua, hatuwauliza, afu mwisho wa siku unakuwa Unalalamika kwamba kuna vitu haviko wazi, na utakuwa hutendei haki uongozi, lakini pia utakuwa huwatendei haki wale ambao labda mmewatuma kuwawakilisha, kwa sababu kile walichokisikia na kile walichokiona kwa mtazamo wao kilikuwa sawa. Kama mlikuwa mnadhani kuna kitu kiko sawa, ilikuwa ni muda mwafaka kukaa nao sasa before wajaenda kwenye mkutano, mnawaambia bana, tunataka hichi na hichi, tunataka hichi na hichi, ili iweze kuwa rahisi wao kwenda kuuliza na kupewa majibu. So ukisema vitu haviko sawa, hautendei haki uongozi ambao ulijitahidi kuandaa mkutano ambao kuwafikishia kile mwaka huo mmekusanya shingapi, mwaka huo mmekusanya shingapi.
Kama mchambuzi wa masuala ya kisoka, unaona kila kitu kiko sawa katika mkutano huo?
Yes, mimi naona ni kilikuwa kiko sawa kwa sababu hata waliokuwepo pale walipitisha. Ikitokea mimi peke yangu nikasema hakikuwa sawa, nadhani tutakuwa na haja ya kuitwa mchawi, kwa sababu waliokuwepo pale ni zaidi ya watu 200, 300 almost, ndio walisikiliza, wana akili timamu, wengine wakubwa kuliko hata mimi, na wengine labda pengine wana elimu kubwa kuliko hata mimi, wanafahamu mambo yote ya kiuchumi. Waliona iko sawa kwa sababu kitazama walisomewa mapato na matumizi ya mwaka mzima, lakini malengo ya mwaka unaofuatia, si ndio? Mapato na matumizi ya mwaka mzima, kwamba mapato mwaka mzima Yanga ilikusanya bilioni 17 almost point 8, si ndio? Matumizi ilikuwa ni bilioni 17.3, si ndio? Faida iliyobakia ni bilioni 5 milioni 581, si ndio?
Kama pesa ambayo ni faida.
Pesa ambayo ni faida. So nadhani walikuwa wameridhika, walitajiwa kwamba bonus ilikuwa shingapi, fedha ya usajili ilikuwa shingapi, si ndio? Kitu gani kingine? Hela iliyotumia kuuza wachezaji, sijui hela waliopata kwenye mashindano, gate collection kwamba walipata bilioni 2 almost kwa ajili ya mapato na ya watu walioingia kutazama mechi zao, wakalizika. So ukija kusema kwamba hakikuwa sawa, sidhani ilikuwa sawa, kwa sababu vitu vyote vilikuwa vina kwenye hesabu na namba siku zote huwa hazidanganyi, si ndio? Ingekuwa namba kuna janja janja ingekuwa ishaonekana. Namba hazidanganyi, hesabu zinapigwa, zinaletwa. Na kimsingi ukitazama ambacho walikizungumza pale viongozi kilikuwa ni sahihi sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Walitolea mfano ambapo Yanga amecheza mechi 16 za michuano ya kimataifa, si ndio? Mechi 8 away, mechi 8 nyumbani, si ndio? Hizo za kimataifa. Kwenye mechi za kimataifa tutolee tu za nyumbani, za kimataifa gharama yake huwa inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu timu inabidi ifike kule siku 4 siku ngapi kabla ya mechi, si ndio? Uweke kambi, accommodation ya hoteli, ulipe mishahara, sijui ndege, ufanye nini, bonus uahidi wachezaji kila game. So hela ambayo walikuwa wanaitumia nadhani ilikuwa ni sahihi na matokeo yake nadhani yamewalipa, na ndio maana hakukuwa na maswali mengi sana au hakukuwa na doubt nyingi sana kwenye ule mkutano, kwa sababu shabiki shida yake nini? Makombe, mafanikio. Shabiki hataki maneno mengi, mwambie tulienda tukajaribu lakini ikawa ngumu. Lakini shabiki ukifika ukamwambia okay, msimu mimi nimechukua NBC Premier League, nimechukua kombe la Azam, nimechukua Azam Confederation Cup, lakini pia nilifika finali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo anakuona kabisa okay, uongozi wetu umejaribu kitu, umefanya kitu ambacho mashabiki wanakihitaji, si ndio? Au mashabiki tunakihitaji, si ndio? Kwa hiyo inakuwa wameclear kila kitu. Lakini ukifika pale ukaanza kumpa bla bla, oh, tulisajili hawakuklick, shabiki hawezi kuelewa, lazima atakuwa na maswali mengi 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 sana kwa uongozi husika. Kwa hiyo walikuwa sahihi kila kitu.